Teacher mtu mbaya behind the camera, niko na mwanangu wa nguvu kabisa kuitwa Lich Cash X Eaten on the mic. Leo maeneo fulani hivi Riverside hapa tumekutana na mchekeshaji nguri kabisa Bongo ambaye hajawahi kukosea, sio mwingine wa kuitwa Ringo Macintosh. Mambo vipi bro?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ninapumua bila ushuru, na sio tu unapumua bila ushuru kwa sababu pia Mwenyezi Mungu yeye ndo mja wetu, yeye ndo muwezesha kila mwanadamu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu mimi napendwa sana, hapana, ama mimi naweza sana, hapana, ila ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa, tuanzie kwenye kazi yako Ringo. Tumeona umefanya kazi muda mrefu sana mpaka this time bado kazi zako watu wanaendelea kuzipokea na zinafanya vizuri. Siri ya mafanikio ya Ringo kufanya kazi nzuri na kuendelea kubaki kwenye game ni ipi?
Kikubwa ni nidhamu na kumheshimu Mwenyezi Mungu na kuheshimu mashabiki wako na kuwaheshimu vyombo vya habari. Wao ndo watu wa kuwaheshimu sana. Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu kwenye siri ya mafanikio ya kila msanii katika nchi, si wa muziki, si wa maigizo, si wa riadha, si wa ngumi, si msanii yoyote yule. Kikubwa ni nidhamu kwenye maisha, ndio siri ya mafanikio.
Sawa sawa, hiyo ilikuwa ni kauli ya Ringo Macintosh. Nidhamu ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kukusogeza wewe kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimemuuliza swali zuri, amejibu vizuri sana. Twende kwenye swali la pili. Ringo, tumeona umefanya kazi na macelebrity wakubwa na kazi zako toka umeanza kufanya kazi na mastaa, mafanikio yapo ambayo mpaka sasa hivi Ringo ameyapata kupitia kazi anayoifanya.
Kubwa ni kufanya kitu kilichokuwa bora ambacho kinakubalika kwa mwananchi ama kinakubalika kwa mshabiki, kinakubalika kwa viongozi wetu, kinakubalika kwa waandishi wa habari, kinakubalika kwa wadogo zetu. Hicho ndo kitu kikubwa sana ambacho mimi naweza nikazungumzia. Mafanikio nilokuwa nayo mpaka sasa hivi, naweza kusema nimejulikana na watu, nimefahamiana na watu. Alafu pia tayari nimeshaanza ujenzi. Hii iko wazi na tayari nitaweka wazi. Na nisingependa sana kuzungumzia hilo, lakini nitaweka wazi. Lakini pia Mwenyezi Mungu amenijalia gari moja ya Corolla. Hili Corolla ni namba B. Lakini tayari ni mafanikio kwa upande wangu. Umeelewa? Sijui, hicho ndio kitu kikubwa.
Kwanza hongera sana Ringo.
Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Kwenye upande wa uchekeshaji kuna mastaa wengi sana ambao wanafanya kazi kama unayofanya wewe akiwepo Joti. Joti kwa Ringo kwanza unampa nafasi gani kwenye kazi yako?
Joti ni msanii kama msanii mwingine tu. Ni msanii yoyote yule anayefanya sanaa katika nchi hii, namfananisha na yeye, sitaki kumzungumzia sana. Ni msanii kama wasanii wengine.
Tumeona kazi yako kubwa ulikuwa unafanya na Tin White, na chemistry ya Tin White na Ringo zikikutana zinakuwa ni yani chemistry za kibabe sana. Hebu tuambie kwanza ukaribu wako na Tin White.
Tini ni ndugu yangu pia tu. Tini amenizidi umri, pia ni kaka yangu. Nampenda sana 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 sana, kokote alipo anaponiangalia, nampenda sana Tini. Na hata ikiwezekana napenda hata leo kesho. Sasa hivi kila mtu anafanya kazi kimpango wake, lakini sio kama kuna ugomvi, hapana, hamna ugomvi. Lakini tumejijengea wenyewe, yeye Tini afanye kazi yake na mimi nifanye kazi zangu, lakini kaka yangu napenda leo kesho nifanye naye kazi. So yeye tu, mimi bado ni msanii ambaye nahitaji kujifunza, nahitaji kujifunza hata kuchekesha pia. Kwa hata Joti kama ananiangalia, Masanja na wasanii wengine wote, nahitaji hata wanifundishe kuchekesha kwa sababu mimi bado sio mchekeshaji, nahitaji nifundishe kuchekesha. Kwa hiyo nawapenda kila msanii anaangalia mchekeshaji, mimi nahitaji kujifunza kupitia yeye.
Sawa, umemzungumzia Masanja hapo. Masanja ni msanii ambaye sasa hivi tunaweza kuzungumzia mwenye mafanikio makubwa na anafanya miradi tofauti, kilimo na vitu vinginevyo. Masanja ni msanii gani kwenye upande wako? Yaani ukimzungumzia Masanja ni msanii wa aina gani kwa Joti, kwako wewe sasa hivi?
Sipendi kuzungumzia sana kwa upande wake, lakini pia nasema nahitaji kujifunza kupitia kwao. Basi hilo ndo neno nataka kuzungumza. Mimi napenda kujifunza. So yeye Masanja tunahitaji kujifunza kwa Joti, nahitaji kujifunza kwa watu wengine pia. Bado mi bado. Kwa nahitaji kujifunza kupitia kwao.
Sawa, Ringo tunafahamu wewe pia ni mpenzi wa mziki wa Bongo Flava.
Naam.
Na unafuatilia sana mziki wa Bongo Flava na mastaa wengi ni watu wako wa karibu. Tukizungumzia sasa hivi kuna msanii ameachia ngoma inaitwa Uno. I mean ushawahi kuisikia? Harmonize ni msanii gani kwa upande wako?
Harmonize ni mimi nasema ni msanii ambaye unajua sisi nikijitoa kwenye upande wangu wa maigizo, mimi napenda mziki pia, kusikiliza mziki. Kwa hiyo mwanamuziki anayefanya vizuri pia mimi napenda kumsikiliza. Kwa hiyo pia napenda kumsikiliza. Nizungumzie hivyo, napenda kumsikiliza.
Unamuona umbali gani Harmonize baada ya miaka 10 ijayo?
Siwezi kujua kwa sababu mambo hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndo anaweza akasema Harmonize atamweka pale au atamshusha au atamweka kati. Kwa hiyo mimi napenda kumsikiliza tu basi. Yeah.
Sawa sawa, kwa kauli ambazo sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa Harmonize ametoka WCB anaweza akawa amedrop, au Harmonize kutoka WCB anaweza akawa ametengeneza kitu kingine ambacho sio kizuri kwenye industry ya music, kwa sababu alitoka pale kama sehemu ambako alikolelewa na familia yake na Simba ndo alikuwa amemlea na kuweza kumfikisha pale, lakini tumeona ameamua kuseparate pale na kuanzisha timu yake ya Konde Gang. Ringo pia najua kwamba ulikuwa umetoka kwenye management nyingi ambazo zilikuwa zinakusimamia kwenye movie yako. Unahisi kutoka mtu kwenye crew moja kwenda kwenye crew nyingine na mkuza au inamshusha?
Mimi sizungumzi sana kwa upande huo kwa sababu hapa pia na dereva wangu mimi na bajaji. Pia yeye upande mwingine anaomba pia Ringo asimweke dereva mwingine abaki yeye. Kwa sababu unaambiwa hata ukiwa mfupi vipi huwezi ukajificha kwenye matembele. Kwa hiyo pia Harmonize ama mtu mwingine yoyote anamuomba Mungu. Kwa hiyo Harmonize amuombe Mungu kwenye nafasi aliyokuwepo. Amuombe Mungu. Mimi nasema ndio nasema napenda kumsikiliza kama msanii mwingine.
Sawa sawa, leo tumeona umeapia kwenye birthday ya Jitu. Jitu toka tunaanza kufanya naye interview wiki iliyopita alikuwa anakuzungumzia sana Ringo, Ringo, Ringo. Ukaribu wako na Jitu ukoje?
Jitu ni pia naweza kusema kuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Unajua bouncer na sisi wasanii ni kitu hichi, ni kitu kimoja. Kazi zetu sisi na mabouncer zinategemeana. Kwa sisi ni kitu kimoja. Umeelewa eh? Kwa hiyo pia mimi niko hapa pia sio kwa sababu ya Jitu tu, pia kwa sababu ya bouncer wote, kwa sababu ni ndugu zangu. Sababu pia kwenye jambo langu mimi, kwenye jambo lao wao tunakuwa kitu kimoja. Wote ni ndugu, sisi ni ndugu. Sio kwa sababu ya Jitu, wote ni ndugu. Kwa hiyo pia tunashirikiana, ndio maana mimi niko hapa. Kwa hiyo Jitu ni mtu wangu wa karibu, pia na mabouncer wote waliokuwa hapa ni ndugu zangu wote. Kwa hiyo tayari mimi pia kuwepo hapa najenga kitu kwao pia. Kwa hiyo mimi nikiwa na jambo langu watanisupport na mimi nikiwa na jambo lao watanisupport. Kwa wote ni ndugu tu. Wote unawaona hapo wanakuja kumsupport Jitu ni kitu kimoja.
Sawa sawa Ringo, tumeona watu wengi huwa wanatengenezaga picha kwamba watu wakiwa kwenye timu tofauti au wakiwa kwenye crew tofauti kunatengenezeka bifu. I mean leo tumemwona Onesmo, pia tumemwona pale Blaza Mudi. Watu wengine wakawa mbona leo Mudi kutoka kwa Harmonize amekuja kwa Jitu hapa wakati ni timu tofauti. Wewe unaliekaje hili?
Kikubwa ni ushirikiano, kwa sababu wanasema hata wahenga wenyewe wanakwambia pia mnapoungana ni jambo kubwa sana, mnapotengana ni udhaifu. Kwa hiyo pia mimi namsifu Onesmo, maana Onesmo ni mtu mzuri. Hata ukiangalia hata kitu anachokiendesha pia kinakuwa kina heshima, umeelewa eh? Na ndio maana hata watu waliokuja hapa wote leo wamekuja kufurahi, wana furaha, alafu pia wana uhakika na pia wanajua tumekuja kwenye sehemu ambayo ina stahiki. Pia hilo namsifu Onesmo, pia namsifu kwa upande wa pili kwa Harmonize. Ni kitu kimoja, nataka tushirikiane, tujenge sanaa yetu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hicho ndo kitu kikubwa. Basi ushikamano ndo kila kitu.
Tasnia ya uigizaji wa uchekeshaji mmeonekana ni wasanii ambao mnaofanya vizuri ni wachache sana, ila kuna vipaji vingi ambavyo viko mtaani. Ringo ameandaa nini au ameandaa taratibu zipi za kuwasaidia vijana ambao sasa hivi wako mtaani nao wanataka kufika hatua uliofikia wewe?
Kikubwa kwa ishatabiriwa hivyo kwa na mzee marehemu Mzee Majuto, kwa baada ya mimi ni Ringo. Mzee Majuto alitabiri hivyo. Hiki ni kichwa kingine, hii ni talent nyingine. Na ndio maana tulizungumza hapa awali kwa Tini anafanya kazi zake, sio kama tumegombana. Anafanya kazi ili kuwasaidia watu wanaotufuata.
Na mimi pia nafanya hivyo, niko peke yangu nawasaidia watu wanaonifuata nyuma. Kwa hiyo tupo hivyo kuwapush wenzetu, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Huwezi kujua kesho yako. Umeelewa? Kwa hiyo swali lako unaoniuliza, kwa mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wenzangu. Na maana tumepeana nafasi, huyu afanye jambo lake na huyu afanye jambo lake. Hicho ndio kitu kikubwa.
Sawa sawa. Mimi nataka uachie neno moja wa Tanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix ndani ya On The Mic. Ringo ni nani na Ringo amejiandaje sasa hivi ndani ya mwaka 2019 2020?
Mimi kikubwa, mashabiki wangu nawapenda, waendelee kuni support. Sababu naambiwa hata barabara yenyewe na matuta, lakini huwezi kupanda miogo. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Kuna vitu vikubwa tunatakiwa tuvifanye ili turudishe imani kwa Watanzania ambao walikuwa wamekata tamaa kulingana na sanaa yetu. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja, wataviona, umeelewa? Na wategemee kuna damu changa iko nyuma yetu inakuja, wanatutegemea sisi ambao tumetangulia, wataona vipaji vyao. Kwa hiyo wategemee makubwa kutoka kwetu, na wasikate tamaa wala wasiadaike kuangalia kazi za nje. Watanzania wana vitu ndani yao, kwa hiyo wavisubirie, tutavionyesha. Na nipo na ndugu zangu, umeelewa? Wataonyesha vitu vikubwa. Huyu ni dereva wangu.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima.
Niko poa.
Nawe ni mwigizaji?
Ndio.
Na kwa majina unatambulika kama nani?
Mimi kwa jina naitwa John Michael, jina la sanaa naitwa Mr. OP na mtu wa watu.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo tumalizane na poa poa.
Hamna shida.
Brother, tumalizie.
Kwa hiyo kikubwa mimi nawapenda Watanzania wote, umeelewa? Wasubirie vitu vikubwa kutoka kwetu, na wasisikize sana maneno ya watu, wapende vitu vyao. Hicho ndio kitu kikubwa. Yaani wewe Mtanzania kokote unaniangalia, tupende vitu vyetu. Tunaweza Watanzania.
Sawa sawa, asante sana.
Mungu awabariki sana. Na pia tu kwa kuambia kitu kidogo tu, kama wananisikiliza, mimi pia ni mmojawapo wa familia kutoka kwa MO DWEJI. Najua watu wengi watakuwa wanaongea unafiki hapo walipo wanaponisikiliza, wanasema mbona Mo mweupe, Ringo mweusi kama pua ya mbwa. Hapana, nataka tutajie ukoo wetu mimi na Mo. Bibi yake Mo alomzaa binamu yangu mimi, bibi yangu mdogo katika ukoo wetu alomzaa kakaangu mimi, toka nitoke mzaa dada yangu, mama yangu mkubwa alomzaa dada yangu, baba yangu mdogo alomzaa mama mkubwa, baba yangu mzazi alomzaa mama yangu na mimi, mama mdogo toka nitoke alomzaa dada binamu, alopitia kwenye bibi yetu na babu yangu mzaa katika ukoo. Katika ukoo wetu toka mdogo wangu toka nitoke alomzaa kakangu na mimi binamu, dada yangu mdogo toka nitoke. Mo namuita mjomba. Nawapenda.
Bwana, ewe Mtanzania na imani hapo ulipo huna mbavu. Na huyu alikuwa ni Ringo Macintosh kutoka maeneo ya Riverside. Leo alikuja kutoa shout out kwa jembe la jitu kabisa, au sio? Nakwambiaje, ndani ya On The Mic leo tumekuwa na mambo mengi sana. So nakushauri wewe uende kwenye YouTube channel ya Ringo Macintosh, uweze kusubscribe YouTube channel yake na kugusa alama notification bell hapo kengele, uweze kuwa umemsupport. Pia anakuambia anakuletea movie kali ambazo zitakuja zitakufurahisha wewe Mtanzania ambao unapenda kitu cha nyumbani. So tusupport cha kwetu ili tuweze kusogea zaidi.